Kidding me?
Mr. Ben, kuna tatizo?
Bora umekubali. Natumaini ujumbe wangu umeupata.
Ndio, yule nimepata. Kwa nini imekuwa ghafla namna hii? Eh? Kwa nini imekuwa ghafla? Na vipi kuhusu chuo?
Sio uamuzi wa ghafla, bali nimejua tu. Ni bora ukubaliane na hayo, kwa sababu ndio hali halisi.
Lakini ungetafuta ungefanya tulichoongea haya. Eh?
Ni bora ukubaliane na hayo, kwa sababu ndio hali halisi.
Melea. Kumbuka mimi mshahara wangu wa kwanza ni hiyo mimi nitakulipia ada. Kuna nifanyie hivi? Ndio malipo yangu kweli.
Ndio hivyo Beni, sina jinsi zaidi ya kukueleza ukweli.
Yes, Melea.
Mr. Ben,
Kuna kitu gani? Hivi wewe. Mbona pesa kuchunguza mambo yako? Eh? Ndio unajua watoto zako kwa nzuri si nikwambia kwa show. Singefaa.
okay, samahani, mimi nilikuwa nataka tu kujua, nilikuwa nataka kuuliza tu nijue, samahani lakini kama nitakuwa nimekosea.
Utajua mambo mangapi? Utajua mambo mangapi? Eh, hapa ndio utajua mambo mangapi? Kila kitu kwa mpeke mpeke ndio uchunguze tu ujue tu.
Baby, unajua nishakata tamaa kabisa kama utakuja kunisindikiza.
So unajua ulipokuwa umeniambia kama unasafiri, sijalala kabisa usiku, nilikuwa nakuwaza, nilikuwa nakufikiria.
Mm. Mm. No baby, unajua tuazidi safari yetu ya ambayo ya mafanikio na itakwenda kubadilisha taswira nzima ya maisha yetu, okay? Si unajua baby, kazi ni msingi wa maisha. Mm?
Sawa, najua na nakupenda.
Mm.
Kile kilichokuwa kinakuonyesha ni shule
Mm.
na wasiwasi kwamba huko sitakusahau kabisa. Utapata mwingine.
No baby, sikia, mimi naenda huko nikiwa najua kabisa na mke wangu mpango ambayo nimelea, okay? Na Mungu akijalia taanza kazi vizuri, tutasoma. Okay? So baby, hey bwana, baby, I'm gonna miss you. Ah, okay. So
Bye.
tena tegemea mambo yakiwa super tu, tunakuja kuishi pamoja, sawa?
Sawa. Bye.
Habari madam.
Nzuri. Ni Daniel Haule kama sijakosea.
Nimekuja kama nilivyoelekezwa, nielewe kwamba nifike hapa.
Naomba vyeti vyako. Nadhani vyeti vyako viko sawa, ila kuna nyumba wafanyakazi kwa level yako wanakuwa wanapewa. Kwanza nikutambulisha kwa wafanyakazi wenzako kabisa na ofisi yako, nitakupeleka mwenyewe.
Nashukuru sana madam.
Hiyo ni haki ya ofisa wa level yako. Kingine, kama kuna chochote ambacho unachotaka niambie.
Sawa madam, hakuna tatizo.
Nakupa simu ya naomba useme chochote, kwa maana ya chochote. Najua uko single na muda mwingine utajihisi upweke na utahitaji kampuni ya mtu.
Usiwaze, naweza kukupa. Twende nikakutambulisha kwa wafanyakazi wenzako, alafu tuende nyumbani kwako.
Hello baby. Safi, kama vile hisia zetu ziko pamoja.
Ya, ni sawa kabisa baby. Unajua tumeshakuwa kitu kimoja, kwa hiyo mioyo yetu imekuwa kama kitu kimoja. Kwa hiyo kuniwaza mimi wakati na kuwaza wewe sio kitu cha ajabu. Umeona?
Nilikuwa nimekuja kisimani kuteka maji. Haya, niambie, mambo yakoje huko?
Nilikuwa nimekupigia nikupe habari njema. Nimeamua mshahara wangu wa kwanza nikulipie ada ya chuo.
Yaani ni habari njema, nimefurahi sana na kweli umethibitishia ulichokuwa umeniahidi.
Nakupenda sana Merea. Tena sitaki upoteze muda kabisa. Tena kutumia tu basi uende chuo moja kwa moja. Unaelewa?
Wala sipotezi muda, ukinitumia nauli kesho tu nakuja.
Haya basi usiongee sana. Mengine mengi zaidi tutakuja kuongea huko. Sawa mami? Mimi kata simu tu hapa na kutumia, okay? Muda mwingi tuko pamoja kwa hiyo
No, baby, siwezi kwenda. Ni mapema mno. No, hapana.
Lakini baby, kwa nini? Kwa unafanya hivyo?
Acha kwanza nianze chuo. Hata nikiwa chuo tunaweza kuoana.
Baby, mimi nishakuahidi utakuwa mke wangu.
Nalitambua hilo.
Sasa na sisi kubadilisha msimamo wangu una wasiwasi gani? Baby, mimi nikuahidi kitu kimoja. Kama kweli utafanya hivyo, utavumilia, kuna zawadi kubwa sana ambayo nitakupa
Wow.
zaidi ya yote ambayo nakufanyia, zaidi ya kupeleka chuo. Okay.
Asante.
I love you baby.
Baby,
Oh baby. Vipi umefanikisha?
yeah, kila kitu kimeenda sawa na kizuri zaidi nimekutana na rafiki yangu, tutaishi naye huko hostel.
Baby. Unajua unatokea nyumbani mpenzi wangu.
Baby, kwa sababu nitaishi hostel na kwa sababu hostel kuna raha yake na nyumbani kuna changamoto zake. Sasa kutokana na ile ahadi tuliowekeana.
Kwa hiyo kutokana tumewekeana unahisi labda tutavunja ahadi, sio? Tukiwa karibu.
Yeah, baby, acha nifanye haraka. Mtu nimemweka huko.
Baby, unajua nakupenda sana eh?
Yeah.
Na baby, hebu ngoja kwanza, unataka uondoke na TV.
Yeah. Yeah.
Baby. Take care, okay?
Sawa, usijali. Najiamini.
Okay.
Yeah.
Love you.
Love you too. Bye.
Okay, baby.
Lazima unaanza kwa mistake. Kuna nini?
Kwa wangu binafsi, nadhani labda alikwambia anajua zaidi kuliko mimi.
Steward,
Yes, madam.
naomba utoke nje kidogo kama utajali.
Okay, hamna tatizo. Yes.
Ben, nishakwambia kama tatizo lolote niambie. Kuna nini?
Tasema ni mambo yangu binafsi na nisingependa sana kuiongelea.
Bila shida. Huyu atakuwa ni mwanamke, hakuna swala naye kabisa. Tatizo ni nini?
Nadhani nimeshaweka wazi kuwa sitopenda kuongelea mambo yangu binafsi.
Ben, nishakupa privilege ya kuongea kama kuna kitu ambacho kinakusumbua. Niambie, shida ni nini?
Nadhani haijatokea kuhitaji msaada huo wa ushauri katika mambo yangu binafsi, na kama ingekuwepo ningekutafuta.
Kumbuka, sio vizuri kufanya kitu rohoni. Itakuumiza zaidi.
Na anyway, nashukuru kwa kujali kwako, lakini niendelee kuweka msimamo kwamba bado ni mambo yangu binafsi na sidhani kama kuna umuhimu sana wa kuyajadili hapa.
Okay. As you wish. Haina tatizo. Nitakusikia njema.
Kwa hiyo hajakwambia kitu chochote kile?
Niambie chochote na ila kumwambia alikuwa ananipepa sana. Mimi kanajipa moyo tunajua labda yuko busy na masomo.
Binadamu siku hizi wamebadilika, yaani huwezi jua mkweli ni nani.
Bado mnaongea yale eh? Wewe
Ndio baba.
bado mnaongea hayo hayo. Wewe laiti ungenisikiliza mimi tangu mwanzo, haya yasingekukuta. Kumsomesha, nisikilize vizuri, kumsomesha mwanamke hivi hivi tu, labda awe ni mke wako wa ndoa, lakini haya yasingekukuta.
Lakini baba, huu sio wakati wa kulaumu mimi. Unaona? Mimi nilifanya hivyo fika kabisa nikijua na kumbe wananijua, unaona? Sasa mimi nilikuwa na wasiwasi gani?
Beni, mimi sikulaumu, sikulaumu hata kidogo. Haya basi, ukuwahi hata kusikia kwa wenzio au hata kwa watu hizi habari hizi za kumsomesha msichana na baadaye akaja kubadilika, ukuwahi kusikia?
Baba, hizo nimezisikia sana. Nimezisikia sana sana hata leo natazisikia. Lakini mimi hizo ni habari tu.
Alafu
Ni habari tu. Sio kwanza leo utokee, mimi hizo ni habari tu.
unajua ni habari tu, habari tu. Ndio maana mnaambiwa kuwa uyaone. Leo sasa umejifunza kwa macho yako mwenyewe. Ninadhani safari nyingine utakuwa makini sana.
Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Utafanyaje huyo?
Tulia basi, usiwe na hasira hivyo. Mtoto mwenyewe ana mawazo, bado na wewe unamtia mawazo zaidi.
Mama, kweli inaniuma sana na sidhani kama na kufanya sasa hivi, nafikiria tu kwa sasa hivi nitulize tu akili yangu basi, mimi nitajua la kufanya tuko mbele kwa mbele.
Sio utajua tu la kufanya huko mbele kwa mbele. Unatakiwa utulize hichi kichwa kweli kweli, maana usipotizama vizuri Utaweza ukavurugwa zaidi, ukachukua msichana mwingine kwa lengo la kuziba pengo, alafu ukaja kujuta. Utajikuta umeoa kwingine wakati mawazo yako
Mzee wangu ndio anasema kwa sasa nikatulize tu akili, na mimi nafikiria tu mimi ni waage tu mbaki salama.
Pole sana babangu, naomba tu katulize kichwa mwanangu, sawa?
Tena katika kutuliza hicho kichwa chako utulie kweli kweli, na ukitaka ushauri zaidi katika haya ambayo tayari umeyavuruga na kuyakoroga mwenyewe, mtafute ndugu yako Raymond na mwingine ni huyu binamu yako Jessica. Watafute nao, kazungumza nao, watakupa uzoefu. Sawa?
Nashukuru kwa hilo. So sikuwaza kabisa. Nafikiria ningine nikapigia simu.
Watafute.
Natafuta itakuwa ni vizuri zaidi.
Kweli mama. Mimi ngoja niwapigie katika naondoka.
Sawa sawa, haina shida mwanangu.
Tawapa mrejesho.
Punguza mawazo.
Nashukuru mama.
Haya basi, kapumzike. Umezidi sio maneno makali kama mimi.
Huyu lazima kumwambia kwa ukali. Mwanzo nilimwambia taratibu, hakunielewa. Sasa mpaka wembe umemfika ndio anarudi.
Tatizo nini? Ha? Kuna mambo ajenda sawa kazini ama?
Yeah, na ndio maana nikakuita pia tuongee.
Nakusikiza.
Kifupi, Merea amenimwaga. Na ameshaondoka nchi za nje.
Kisa cha kuondoka?
Sijui. Nikampigia tu simu akiwa airport. Akaambia kwamba mimi sio bikira tena na siwezi kukaa tena na wewe. Na hapa ndipo naondoka.
Sasa Ben, mtu ameshaamua kutafuta njia yake nyingine ya maisha. Ha? Ameamua kumove on, hakuhitaji. Mpaka anaondoka, wewe hujui anaelekea wapi. Bado unaumiza kichwa. Sasa na wewe ufanye maisha yako mzee.
Ni maneno marahisi sana kusema hayo. Marahisi sana kusema. Hivi nitawezaje kumtoa mtu moyoni kirahisi hivyo? Hebu kumbuka Merea, eh? Alivyokuwa ndani chini ya sakafu kabisa ya moyo wangu, leo unaniambia hivyo? Just like that. Kwamba ni sawa how? Nasahau vipi? Try to be serious, my friend.
Yoyote anayekuhitaji wewe lazima atataka kuwa karibu na wewe. Ukiona mtu ana create distance, jua hakuhitaji. Kwa ninachokiona mimi na ninachokushauri, wewe ishi maisha yako bwana. Kama sisi wenzetu duniani huko tukaone warembo, watu kibao wapo. Wanawake wangapi wanakutaka? Wanawake wangapi ambao wazuri wangependa kuwa na mtu kama wewe? Au wangapi utawaona wazuri zaidi yake ambao watahitaji kufanya maisha na wewe na hawatokukimbia? Kwa nini uumize kichwa juu ya mtu mmoja wakati kuna 7 billion people in the world? Huo ni upuuzi. Kwa hiyo mimi nashangaa unapokaa hapo unalalamika, unajihuzunisha. Hebu twende duniani tukaone watu. Ndio maana nyewe washikaji zangu mimi.
Kazi.
Oh, wow, Jessica.
Mambo.
Poa, mambo.
Poa. Vipi?
Safi. Nilikupigia simu nikaona upokei, nikaa nimekutumia ujumbe. Nafikiri ulipata.
Yeah, nilishtushwa sana na ujumbe wako. Actually nilikuwa naenda kwenye sherehe ya rafiki yangu, nikaona nipite kwanza kuja kukusikiliza. Vipi? Kuna tatizo gani?
In short, usizunguke. Huyu jamaa amebwagwa. Amebwagwa na mwanamke wake, anaondoka, amekwenda kusikojulikana. Kwa hiyo he's single, he's lonely kama unavyomuona.
Mungu wangu.
Analia lia.
Pole sana kazi.
But why? Why Merea?
Pole.
Why Merea? Inaniuma sana.
Pole sana.
Kumbuka,
Don't cry.
kumbuka lakini.
Pole.
Karibu sana.
Nilikuwa napenda sana kutoka sakafu ya moyo wangu.
Pole sana, pole sana.
Mbele ya.
Sikia, wewe kama uko na mambo yako ungeendelea tu, mimi niko na haina tatizo.
Beni, mtu sahihi hutafutwa. Siku zote nilikuwa nikiwaza kuna binti mmoja aje kuolewa na ndugu yangu yoyote. She is a decent woman. Tafadhali, ukipata muda mpigie huyu mtu. Ukiongea naye utaniambia kweli Jessica umesema. Naamini hutajuta.
Okay. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Do it. Actually ni waache. Mimi ni mtu muhimu sana kwenye party, natakiwa kuwahi mapema.
Nashukuru.
Thank you.
Thank you.
Take care.
Take care too.
Bye.
Bye.
Mapema.
Take care.
Kwa umeona unaamini mwanamke kuliko kunisikiliza mimi.
Sasa mimi ningefanyaje sasa?
Wewe umekuwa mtoto mdogo sasa hivi unakuwa na vikaratasi ukamtafute mtu ambaye humjui, hujui anatokea wapi, hujui anafananaje. Mambo ya kizamani mshikaji wangu, hebu acha huo upuuzi. Usiache stress zikutawale namna hiyo. Hebu tuende zetu duniani. Ukaone vitu hapo unaviona live. Let's go.
Baby, futa machozi na wache kulia kama shiraka.